Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota atafuatana na Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo ipo mezani kwetu, ambayo ni hoja ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kwa Watanzania, kazi tukufu, na tunampongeza sana. Lakini pili, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kutuletea hotuba ambayo ina matumaini kwa Watanzania. Amegusa kila sekta. Lakini pia tunamwona Waziri Mkuu jinsi anavyohangaika kuisimamia serikali. Lakini vile vile tunamwona Waziri Mkuu anavyosimamia miradi mbalimbali ya serikali, anavyofanya ziara kufuatilia maagizo ya viongozi wengine. Kwa hiyo tunampongeza sana Waziri Mkuu kwa kazi tukufu anayoifanya. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kutumikia Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze pia Mheshimiwa Mhagama, Jenista Mhagama na Profesa Ndalichako kwa kazi nzuri, pamoja na naibu waziri kwa kazi nzuri anayofanya. Kipekee niwapongeze kwa jinsi alivyoratibu shughuli za mwenge katika mkoa wetu wa Mtwara. Wametoa usaidizi wa kutosha na shughuli zilifana, na nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Kanali Abbas kwa jinsi alivyosimamia zoezi hili na uzinduzi ulifanyika kwa kufana sana. Nimpongeze yeye pamoja na kamati mbalimbali ambazo zimehusika katika shughuli ile ya mbio za mwenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utaanza kujikita kwenye hotuba ya Waziri Mkuu kurasa wa 30 ambao unazungumzia kwamba serikali itaendelea kuratibu upatikanaji wa pembejeo, viuatilifu na mbegu. Na kipekee niipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo inaifanya katika kuwekeza katika tasnia ya korosho. Tumeona kwa muda wa miaka mitatu mfululizo serikali ikitoa pembejeo bure kwa wakulima wa korosho. Tunaendelea kuishukuru serikali, na mwaka huu kuna mikataba yenye thamani ya bilioni 340 ambayo imetolewa. Nina matumaini pembejeo hizo zitafika kwa wakati na wakulima wa korosho watanufaika na pembejeo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ushauri ufuatao. Kwa miaka pamoja na uwekezaji huu ambao umefanywa kwenye tasnia ya korosho, bado kuna anguko la uzalishaji wa korosho katika nchi yetu. Msimu wa mwaka 2017-18 Tanzania tulifikisha tani 320,000, lakini kwa masikitiko makubwa msimu huu uliopita uzalishaji umepungua hadi tani 160,000 pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanywa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiuliza bodi ya korosho hawana majibu ya uhakika. Ukiuliza TARI Naliendele hawana majibu ya kutosheleza. Mimi napendekeza iundwe tume huru ya kufuatilia nini kimekumba tasnia ya korosho mpaka kukawa na anguko kubwa kiasi hiki, kwa sababu haiwezekani mikoa ya uzalishaji wa zao la korosho imeongezeka, serikali inawekeza ya kutosha, lakini tumetoka kwenye tani 340,000 hadi tani 120,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanchi kadogo tu Ivory Coast kila mwaka wanaongeza zaidi ya tani 100,000 na mwaka huu wamefikisha tani milioni 1. Malengo ya bodi ya korosho mwaka huu ilikuwa ni kufikisha tani 400,000, lakini tumeishia kupata tani 160,000. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema tutakapofika msimu wa 2025 tufikishe tani 700,000. Kwa anguko hili tuna kazi kubwa sana ya kufanya ili kufikia malengo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba tuunde tume huru ili kuchunguza nini kimejiri. Na tume hii huru, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekeza tupate wataalamu kutoka nje. Kuna wataalamu kutoka SUA. Tusiendelee kuwatumia wale wale watari na wa bodi ya korosho kwa sababu watatuletea majibu yale yale ambayo tumeyazoea. Tupate timu mpya Ikiwezekana tuende hata nchi zingine tuchukue wajumbe, kwa mfano Ivory Coast ambao wamezalisha vizuri, Msumbiji wanafanya vizuri, watuchukue uzoefu kutoka huko, kwa sababu tukileta TARI, tukileta watu wa bodi ya korosho watatupa majibu yale yale ambayo kila mwaka bado uzalishaji unapungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine hadi rejea ya tume hiyo vile vile iangalie mfumo wetu wa uagizaji na udhibiti wa pembejeo. Kuna malalamiko kwamba pembejeo ambazo zinaingia kwenye tasnia ya korosho hazina ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tume hii tutaipa na kazi hiyo, waangalie, je, hii pembejeo ambazo zinaingia kwenye tasnia ya korosho zina ubora unaotakiwa, zinatoa matokeo ambayo tunatarajia, kwa sababu haiwezekani tukaambia kuna mabadiliko ya tabia nchi wakati Mtwara na Msumbiji tunapakana na mto Ruvuma. Msumbiji wanafanya vizuri, lakini Mtwara haifanyi vizuri. Kuna kitu ambacho hakiko vizuri katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utajikita katika kuifungua Mtwara. Naipongeza serikali kwa kazi kubwa sana ambayo imeifanya katika kuifungua mkoa wetu wa Mtwara. Kuna uwekezaji mkubwa kwenye bandari yetu ya Mtwara, kuna uwekezaji mkubwa katika kiwanja cha ndege na maboresho katika barabara. Lakini kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike ili Mtwara yetu iweze kufunguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Mnivata, Newala, Tandahimba mpaka Mbamba Bay, kipande cha kilomita 160. Tumekuwa tukibadilisha tarehe ya kuanza utekelezaji. Tulikutana katibu mkuu akatuambia Machi tutaanza utekelezaji, lakini jana tumesikia jibu hapa kwamba mpaka Juni. Changamoto ni nini? Hii barabara ianze kujengwa. Barabara hii ni kiunganishi kizuri na kitakamilisha Mtwara Corridor ambayo itaifungua mikoa ya Mtwara, Ruvuma, Njombe mpaka Mbamba Bay. Kwa hiyo naomba hiyo mchakato wa ununuzi uendeshwe haraka ili barabara hii iweze kujengwa. Kuna barabara ya Masasi Nachingwea, ni barabara ya muda mrefu. Kwa nini hazitengewi fedha za kutosha ikajengwa? Lakini vile vile tuna swala ambalo ukichukua vitabu vya bajeti miaka 5 utakuwa tunazungumzia reli kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay na tawi la Mchuchuma na Liganga. Kila mwaka tunataja, lakini utekelezaji haupo. Naomba serikali yangu sikivu tuanze kuutekeleza huu mradi. Mradi huu kama nilivyosema itaifungua mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Njombe na hivyo tutafungua ushoroba wa kusini.
Taarifa.
Mheshimiwa Chikota, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka.
Nataka nimuongezee taarifa ya mheshimiwa mwongeaji anaongea kuhusiana na ametaja Mtwara Corridor. Kwa ufahamu wangu naona huu Mtwara Corridor ilishakufa, kwa sababu Mtwara Corridor ilitegemea kwamba kuifungua kama ruti aliyosema, lakini kwa miaka 7 niliyokaa bunge hili sijawahi kuona mradi wa barabara Mtwara wala barabara Lindi, zaidi ya barabara hii inayotajwa Mivata kila mwaka inatajwa na hii barabara ya Nachingwea Masasi. Hakuna barabara yote mkoa wa Lindi iliyotekelezwa kwa muda wa miaka 7 yote niliyokaa hapa.
Mheshimiwa Chikota, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea na niongezee kwamba ile barabara inaitwa barabara ya Masasi Nachingwea mpaka Liwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kuna mradi wa maji kutoka mto Ruvuma kupeleka maji Mtwara Manispaa. Mradi huu ni mkubwa na mradi huu una mwaka wa 7 sasa. Kwenye kitabu cha wizara kuna badilika maneno, tunatafuta fedha, tunafanya usanifu, tunafanya mazungumzo. Mradi huu ni muhimu sana kwa manispaa ya Mtwara, na mradi huu sio kwa manispaa ya Mtwara tu, utanufaisha wilaya ya Mtwara, lakini vile vile na halmashauri ya mji wa Nanyamba, kwa sababu chanzo cha maji kipo Maembe chini. Lakini wananchi wamesitishwa kufanya shughuli zao za maendeleo kwa kupisha mradi huu, fidia haijalipwa bado, lakini vile vile hakuna kinachoendelea. Tunaomba mradi huu ambao ni muhimu kwa upatikanaji wa maji, kwa uwekezaji wa mji wa Mtwara, kwa sababu hata kiwanda cha Dangote kina mahitaji makubwa sana ya maji. Mradi huu ukitekelezwa, basi hata na kiwanda cha Dangote kitapata maji ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mradi huu utekelezwe na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Chikota.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Jumanne Kishimba atafuatana na Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki ajiandae.